Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za mchana wa leo. Kama unavyojua ni kwamba wikendi ndio imeanza na kipindi cha Rogaroga kinachoendeshwa na Uncle Fred Obachi kinasherehekea utamaduni wa jamii ya Waluhya kwa kuwaletea burudani moja kwa moja kutoka Bungoma. Tutazame jinsi mambo yalivyo huko Bungoma.
Wewe, asante sana Swale na kupata live and direct ukiwa hapo Citizen TV, maana mimi naita Rumba Deep State Command Center. Tuko maeneo ya Bungoma. Bungoma erie, muko sawa?
Rie! Kabisa.
Sasa sisi tumekita mizizi hapa Bungoma katika zile staili za kushughulikia mambo ya miziki na utamaduni. Hapa kesho itapata chimbika, manake Rogaroga itakuwa hapa live. Vile vile tutakuwa na AFC Leopards wakipambana na Nzoia, na kabla ya hapo kutakuwa na vijana wa chuo ambao watakuwa wakicheza, vijana kama
Musingu Scorpions na Bukembe Boys. Yes.
right, hao ndio watakuwa wakifungua pasia. Kwa hivyo wale watu ambao wamejiandaa kufika hapa itakuwa ni watu wengi sana ambao watafika hapa katika Kanduyi Masinde Muliro Stadium. Kwa hivyo sisi hatuna mengi ya kusema, ni kwamba kesho ndio ile siku ambayo unatakikana ufike hapa kuanzia saa 3 asubuhi mpaka kitu saa ngapi? Mpaka kitu saa 1 kwa uwanja.
Saa 1 kwa uwanja, kwa stadium. Yes.
Alafu jioni tena kutakuwa na mambo mengine matamu sana usiku, yani tutakuwa na rumba kali sana. Kwa hivyo ladies and gentlemen, tuko na security kali, tuko na mambo ya utamaduni hapa eh? Wasanii wako area wanatumbuiza, DJ Vicky yuko area, lakini mdhamini wetu wa U45 unit branch anaitwa Olympia.
Yes.
Olympia, unajua tunaijua sisi wanarumba kwa sababu mzee Tabu Ley aliingia kule Olympia Concert Hall Paris, mtu wa kwanza kabisa kutumbuiza pale Olympia Hall ilikuwa ni Tabu Ley.
Yes. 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 Rochereau mwenyewe, mzee mwenyewe.
Rochereau. Yes.
Yeah. Kali kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Olympia Msonye.
Yes.
Mimi ni chairman U45 branch. Mimi na wenzangu ndio tunadhamini hii sherehe ambayo tuna tarajia watu wakuje kwa wingi. Kesho tuko na vitu mingi ambavyo tutaweza kuwapatia mashabiki na wale wakaazi wa Bungoma. Tutakuwa na bullfighting kwanza asubuhi.
Asubuhi saa 1.
Hiyo saa 12 hiyo tunaanza asubuhi na tutawatumbuize.
We. Hebu tuambie ni kwa nini bullfighting inaanzaga asubuhi hivyo?
Bullfighting inaanza asubuhi kwa sababu ukitaka kuwa bullfight, tunasema ukiwa mtu wa bullfighting lazima ukuwe soldier. Lazima uweze kuamka mapema, lazima si kitu ya watoto. Ni kitu ya watu wale wazima ambao wanaweza amuka mapema, waende watazame warudi, kwa sababu inataka ile kujitolea kabisa ndio uende uone bullfighting.
So bullfighting asubuhi saa 12.
Sasa asubuhi saa 12 tutakuwa na bullfighting, tutakuwa kiwanja ndege. Mkuja kwa wingi tuone hiyo. Tukishamaliza tukuje tuingie Kanduyi sasa kwa ile Masinde Muliro ambapo tutafanya sasa, tutakuwa na soka. Kuna wale miamba wa Western tunawaita Scorpions Musingu High School, na miamba wa Bungoma wanaitwa Bukembe Boys. Mtakuja kutazama mechi na mtafurahia sana. Kabla tuende ile ya AFC na Nzoia, sasa wale mababe wa mpira Ingwe yenyewe tutakuja muitizame after that. Alafu kabla tumalize tutakuwa na Rogaroga mzee mwenyewe
Hatari, hatari, hatari.
ndio huyu hapa ameshawasili, amefika hapa, atakuwa naye na kila mtu atafurahia.
Yes.
Tutatumbuiza, tutakuwa tena na wasanii wale kina Steve K, tutakuwa na Mika, wote tutakuwa nao, Shitoka ndio hao kina Musindi. Tutajumuika hapa hapa Bungoma Kanduyi Stadium na hatubanduki.
Hatutabanduka.
Ndio.
Nakumbuka kwamba unatakikana kufanya kitu heshima, kupata tikiti yako mapema kwa kununua tikiti ya shilingi 300 peke yake kupitia kwa paybill number 247247 491533, yani 247 247 491 5 Tatu tatu, si ndio?
Ndio hiyo kabisa.
Lakini kuna ile ya VIP,
Kuna ile ya VIP ambayo tunalipisha 3,000 na 5,000 ukitaka kwenda umalize kwa uwanja na tena uende ujumuike na wale viongozi na wale mafans wa AFC Leopards kwingine kwa dinner gala ambayo itaandaliwa vizuri kabisa. So tunawakaribisha.
yani unalipa kuingia stadium, kujienjoy, bullfighting, alafu unaingia tena kula for only 3000.
Ndio. Ndio. 3000.
Toka hapa. Tuko na security tight, na huyu ni Deputy County Commissioner. Jina lako baba?
Kwa majina naitwa Geoffrey Kithinji Ithai.
Yes.
Langu ni kuhakikishia nyinyi kwamba security iko tight.
Naam.
Tumedeploy askari zaidi ya 300 kuanzia kwa bullfight mpaka uwanja hapa mpaka dina mahali itakuwa.
Wacha.
Karibuni nyote.
Kwa nini watu wengi namna hiyo?
Hii ni mashabiki wa Nzoia, wa AFC na vijana wetu ambao wataanzia ngoma asubuhi.
Yes. Kwa hivyo unataka every like 20 people kuna askari moja amesimama.
Kuna askari moja pale na usalama itakuwa tight.
Hiyo ndio security tight. Asante sana.
Asanteni, karibuni sana.
Sasa kuna coach. Coach ni aje?
Yeah, poa sana. Yeah.
Unatuliza tu.
Ah, tumetulia tu.
Niambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Kenneth Wendo, mimi ndio assistant coach AFC Leopards. Tunashukuru sana for U45 branch kutualika hapa Bungoma kwa hii gala yetu, kukam kucelebrate culture, kukam kucelebrate football as a whole. So tunasema mafans wakam kesho wengi, msikose mapema, mkam enjoy football, mkam enjoy culture.
Ndio.
Takuwa tuna events mob mob hapa hivi, so tunawakaribisha sana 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 sana. Itakuwa an unforgettable day, so welcome, welcome, welcome sana.
Huyu ni assistant coach. Swale, unasikia coach akiongea unadhani kwamba ni mtoto, wote makocha ni kama watoto wa mama mmoja. Shengi kwa fujo, lakini ako tayari. DJ Vic.
Mimi kwanza niko na muziki.
Yes.
Kwa hivyo kama uko nyumbani na hujachukua tiketi yako, kumbuka kesho kwanza live kesho itakuwa hapa, alafu anko mimi natafuta mrembo. Nimecheki hapo design eh.
Kila siku, kila siku, kila siku natafuta mrembo.
Nimecheki
Huyu kijana asipopata mrembo hapa Bungoma tunamwacha hapa.
ngoma kiba.
Atapata?
Lazima apate sana, na nataka kuwakaribisha Ebungoma, vandu balai, vandu banulu na Rogaroga na U45.
Yes. Yes. Yes.
Tunasema asanteni sana kutuletea mambwembwe efwefwe nga babukusu khusangale, na tunawakaribisha kama Bungoma branch.
Yes. Aya basi. Tosangalile. Yes. Yes.
Nataka tujaribu na huyu venye itakuwa kesho. Aya, aya.
Aya, twende. Na security hapa nyuma ni tight.
Haya, twende chini.
Naam, huyo ni kijana wa jana Uncle Fred Obachi Machokaa akiwa Bungoma akituletea masuala hayo ya rogaroga, muziki huo wa rogaroga, anasema kutachimbika kuanzia hapo masaa ya.